Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ibwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya Top 5 Media ni kuhusiana na kocha mpya wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ifahamike siku ya jana tuliweza kushuhudia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya soka ya Simba kiliweza kucheza lakini hakikufanikiwa kupata matokeo mazuri kama ilivyotarajiwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine Simba uwaga wakikutana na Coastal Union na Tanga uwaga wana tabia ya kushinda mabao mengi, lakini siku ya jana haikuwa vile ambavyo watu wengi waliweza kutarajia. Sasa ifahamike, wakati mchezo unaendelea tuweza kumshuhudia mchezaji Erasto Edward Nyoni aliweza kumfuata kocha wa klabu ya soka ya Simba ambaye kwa sasa ndiye kocha mkuu Thierry Hitimana na kumpa maelekezo anatakiwa afanye nini ili timu ya soka ya Simba ipate ushindi. Kwa hiyo kwa upande mwingine watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi. Ukiangalia katika kipindi cha Sports Arena siku ya leo wameweza kuingia ndani zaidi na kusema kwamba benchi la ufundi lile kwa sasa halina mamlaka yale makubwa na watu wengi hawamuheshimu kocha Thierry Hitimana. Ndiyo maana wachezaji nao inafikia stage ya kwenda kumpangia majukumu kocha mkuu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa mara baada ya taarifa hizi kusapakaa, kwa upande mwingine Simba Sports Club katika wiki iliyopita waliweza kupokea maombi ya makocha wa nchi mbalimbali katika ulimwengu mzima, lakini moja ya vitu ambavyo Simba waliweza kuvipata ni kwamba waliweza kupata barua moja tu ya mzawa wa Kiafrika ambaye aliweza kutuma maombi ya kukinoa kikosi cha Simba Sports Club. Ukiangalia kwa upande mwingine Simba kwa sasa wameweza kufika mbali zaidi na kwenda kuomba ushauri kwa kocha wa zamani wa kikosi cha Mamelodi ambaye kwa sasa ni kocha wa Al Ahly anayefahamika kwa jina la Pitso Mosimane, ambapo tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club pamoja na Pitso Mosimane wamekuwa na ukaribu sana. Mabosi wa Simba wajanja sana. Unavyoambiwa, baada ya kuangalia rekodi zao kwa misimu minne mfululizo na ishu za makocha kutoka Ulaya, sasa wameamua kubadilika na kuwapigia hesabu wale wanaotoka Afrika, lakini wakapewa mchongo kutoka kwa kocha wa Al Ahly Pitso Mosimane, ambapo Mosimane aliwahi kumfundisha klabu ya soka ya Mamelodi kwa mafanikio makubwa ikiwa nchini Afrika Kusini. Bila kusahau aliweza kukutana na kikosi cha timu ya soka ya Simba katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kwa upande mwingine ifahamike kwamba kocha Pitso Mosimane ameweza kuwapa jina la kocha Rulani Mokwena mwenye umri wa miaka 34 ndiye anayepewa nafasi ya kuja kukinoa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Unavyoambiwa Simba wameweza kukubali ushauri kutoka kwa kocha Pitso Mosimane. Ndiyo maana mtendaji mkuu Barbara Gonzalez ameweza kufungua na kusema kwamba huyu ni mkuu wa klabu ya soka Simba. Mtendaji mkuu amesema kwamba malengo ya klabu kwa Simba kwa sasa ni kumwajiri kocha wa Kiafrika na sio mzungu ili kuziba nafasi ya Didier Gomes da Rosa ambaye aliachana na Simba hivi karibuni. Inaelezwa kuwa Simba ipo kwenye mipango ya kumchukua kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena kuwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike, Rulani Mokwena ni kocha msaidizi wa Mamelodi, ndiye kocha pekee mwenye asili ya Afrika aliyetuma maombi ya kuwa kocha mkuu Simba Sports Club, huku CEO wa Simba Barbara akiweka wazi kwamba wanahitaji kocha wa Kiafrika kwa sababu atakuwa ameyazoea mazingira ya Kiafrika na kujua wapi ataweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na Rulani Mokwena ameridhia kabisa kuja kuifundisha Simba Sports Club akiamini kwamba ni moja ya timu kubwa sana kwa sasa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, na amesema kwamba iwapo atapewa sapoti kutoka kwa benchi la ufundi ambalo kwa sasa lipo, bila kusahau wachezaji wenyewe, yu tayari kutua nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kukinoa kikosi cha Simba Sports Club. Ukiangalia ni kocha ambaye amejuana na makocha wengi wakubwa duniani. Ukiangalia kwa upande mwingine kocha huyu ana CV zote ambazo Simba Sports Club wanazihitaji, ikiwa ni ile swala la kuwa na UEFA Pro A ambayo hii ni kwa ajili ya kuisaidia klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri zaidi. Ukiangalia ni kocha ambaye ameweza kuwahi kukinoa kikosi cha Orlando Pirates ya nchini Afrika Kusini na kwa sasa ni kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns, huku kocha Pitso Mosimane akiwashauri Simba Wamchukue kocha huyu kwa sababu ndiye anayestahili kuwa kocha bora kwa sasa. Ukiangalia kocha bora kwa sasa Afrika ni Pitso Mosimane ambaye ni Mwafrika. Kwa nini wahangaike kutafuta wazungu? Ukiangalia Simba walikuwa na Didier Gomes da Rosa, hakufanya vizuri kama Simba walivyokuwa wakitarajia. Huku kwa upande mwingine Simba alishakuwa na Patrick Aussems, bila kumsahau Simba alishakuwa na Steven Van Rooy, lakini wote hawa hawakufanya kama Simba walivyokuwa wakitaka. Kwa sasa Simba wamegeuzia macho yao kwa kocha wa Kiafrika Rulani Mokwena. Kwa hiyo taarifa zinasema kwamba Simba huenda wakamtambulisha kocha huyu muda wote, kwa sababu hali ya hewa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club si shwari, kwa sababu wachezaji tayari wameshaanza kumwingilia mamlaka kocha ambaye kwa sasa anakaimu nafasi ya ukocha mkuu, na Simba wameweza kumtangaza kama kocha mkuu Thierry Hitimana. Ujio wa kocha Rulani Mokwena unaweza kusaidia kikosi cha Simba, huenda akaja na falsafa zake na mbinu zake bwana ndani ya kikosi cha Simba. Bwana, hebu dondosha maoni yako kutokana na Simba kuamua kumtafuta kocha wa Kiafrika Rulani Mokwena, unaongelea vipi na kocha mwenyewe ameridhia? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.